Ibwe, mambo vipi?
Yaani wewe
Shwari.
Uko na swaiba wako Ali Kamwe.
ulinipa jezi nyeusi ile. Nakumbuka jezi nyeusi imepotea shehe. Kuna mtu alichukua. Nitafutie jezi nyingine. Na nikija mimi nitaimbisha pale.
Takutafutia
Huyo alidraw na Mazembe kaka, tumeondoa machungu yake.
Nikija pale nitaimbisha kaka. Tunapiga pale pale kwenye mshono. Nyewe mnaitikia tena. Tunapiga pale pale kwenye mshono.
na hii sisi tuna
Kwa sababu hiyo tatu ni kama kwenye ngumi unapigwa right, left, uppercut.
kwa kimombo na lugha ya mchezo wa ngumi inaitwa combination.
Kwa hiyo kazi like kwako kaka. Combination.
Perfect combination.
Chali. Kazi like kwako kaka.
Tunawaalika mashabiki wa Azam Football Club na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa timu zingine zote waje Jumanne.
Na sisi. Ewa.
Hii mechi sisi ni wageni, lakini tunawaambia waje. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki wetu kama kuna kitu wanakipenda wachezaji wetu ni kusikia kelele za nyuki huku zile. Yaani umekula kanzu unasikia waa, umekula sijui tobo unasikia waa. Mashabiki wetu wanapenda hayo mambo. Kwa hiyo tunawakaribisha Jumanne kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba. Tumewaona wakicheza jana, wana timu nzuri, tunawaheshimu Simba, tunaheshimu mashabiki wao. Lakini Jumanne nafikiri itakuwa ni hadithi nyingine kwa sababu tunaamini tuna kikosi bora na tuna timu nzuri zaidi yao. Yeah.
Yes, sawa. Turudi pia leo umetoka kutazama mchezo Young Africa dhidi ya TP Mazembe, mchezo wake wa pili Young Africa na anashinda kwa kishindo kikubwa kweli kweli, mabao 3-1. Wewe pia kama mdau wa soka, matokeo haya umewapokeaje?
Mimi nafikiri ilikuwa mechi nzuri kwangu, na bahati mbaya amenidisappoint TP Mazembe ambao nilikuja kuangalia, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine vinafurahisha ni kuiona timu ya nyumbani Tanzania. Mimi hawajanifurahisha kusema ukweli, lakini inafurahisha kuona timu ya nyumbani Tanzania inapata ushindi kwenye michuano migumu kama michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Ndio.
Nafikiri Watanzania wote wamefurahi kama ambavyo wamefurahi wao Young Africans. So wasibweteke kwa sababu mechi zinazokuja ni ngumu zaidi, na ziko mechi za away. Mechi zingine watacheza hapa nyumbani na away inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu kila timu inajiandaa na hizo mechi.
Ndio.
So it's obvious kwamba zitakwenda kuwa mechi ngumu considering wameshinda leo. So yeah.
Sawa. Ibwe, ukitazama kwenye lenki ya CAF Mazembe yuko kwenye ile top 5, lakini Young Africa yeye yupo kwenye nafasi 48 kwenye lenki ya CAF. Unadhani Young Africa walifanya nini hasa kuweza kuwazuia watu ambao wamewazidi katika pichi kwa mujibu wa CAF?
Football ni mchezo wa wazi sana, sio kitu ambacho kila mtu anaweza tu kukibashiria kwamba kila siku utaenda kupata ushindi, kwa sababu hakuna aliyejua kama sisi Chelsea tutakuwa tuna struggle kupata matokeo mazuri kule EPL, na hakuna ambaye alikuwa anawaza kwamba Yanga wakati ana ile unbeaten record yake anakwenda kuliwa na Ihefu kule Mbarali Mbeya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo, na football haitegemei kwamba wewe unataka iwe vipi. Vile ambavyo utafanya approach ya mchezo ndivyo ambavyo utahukumiwa. Kwa hiyo Mazembe amehukumiwa na quality nzuri ya Yanga leo. Nafikiri pia homa ya kuwa ugenini na vitu kama hivyo. Mechi ya pili na uhakika na wahakikishia kwamba itakwenda kuwa mechi nzuri sana kule Lubumbashi, kwa sababu Mazembe sidhani kama watakubali kupoteza mara mbili kwa Young Africans, na sidhani kama watakubali kuondoka bila kushinda mchezo angalau mmoja dhidi yao.
Ndio. Neno moja pia na la kumalizia kwa swaiba wako na afisa habari mwenzio Ali Kamwe, baada ya kupata matokeo haya, una lipi la kumwambia?
Wamebahatisha leo. Sidhani kama ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana kwao, na kama kweli wamedhamiria waende wakafanye hivi tena na Real Bamako kwao, waende wakawapasue na wenyeji wao. Wana mechi mbili away.
Ndio.
Wanacheza na nani? Kwa sababu timu imekuwa ya kawaida mpaka ujue wanacheza na nani.
Mbili bado Bamako pamoja na Mazembe wenyewe.
Real Bamako na Mazembe wataenda kucheza ugenini mechi zote mbili. Kwa hiyo kama kweli wana uhakika na timu yao, wanathibitisha hali, apige tarumbeta kwanza akajaze viwanja hivyo vya Mazembe na kule Mali, alafu akawafunge kama alivyofunga Mazembe hapa.
Ndio.
Baada ya hapo njoo nimniulize, mimi nitakuwa nimekaa kona pale.
Sasa mimi nikushukuru sana na kutakia mchezo mwema dhidi ya Simba.
Shukrani.